Kusema ukweli, siku hiyo walikujaga usiku, walikuwa kaa watu watatu hivi, walitokaga kwenye show. Kaja pale nyumbani, akaja kunileteaga hela, nilikuwa na shughuli asubuhi. Mama kumuona akajua majambazi. Niletea mijambazi, nikamwambia jamani, yule ndo mkuu katoka kazini.
Mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni exclusive kwa mara nyingine tena. Nazungumza na watu ambao kwa hakika naweza nikasema ungetamani usikie mengi kutoka kwao ama ungetamani ufahamu mengi kutoka kwao juu ya mazuri ambayo wamekuwa wakiyafanya. Na nikwambie tu kama ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu na mitandao ya kijamii, utakubaliana na mimi kwamba moja kati ya harusi ambayo imezua taharuki kwenye mitandao ni harusi ambayo inamuhusisha jamaa fulani hivi akiwa na mkewe, kwa maana kwamba babu harusi na bibi harusi wakiwa wamepanda farasi. Maneno yamezungumzwa mengi, comment zimekuwa nyingi, kila mtu ameongea kwake kuhusiana na kile ambacho kimepostiwa kwenye mitandao. Lakini Nyundo TV tukasema wacha tufike tuongee nao maharusi, watuambie imekuwa ni fahari kiasi gani wao kuweza kuyafanya yale ambayo wameyafanya, lakini kubwa zaidi wazo lilitoka wapi? Wengi wameshafanya, lakini na sisi tujaribu kufanya kwenye engo ya utofauti. Assalamu alaikum. Nianze na bi harusi, nianze na babu harusi. Naomba nianze na wewe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Heri ndugu yangu.
Heri.
By the way, hongera kwa hiki ambacho umepitia.
Asante sana mzee wangu, nashukuru.
Sawa, kwa hawa ambao wanakutazama mtandaoni hawakufahamu.
Yeah. Yeah.
Wengine wanakujua, wengine hawakujui. Kwa wale ambao hawakujui, labda kufahamu kwa jina gani?
Almaarufu wanaita Komando Jiwe, official bodyguard from Next Level Music.
Kwa maana kwamba kwa Rayvanny.
Yeah.
Wewe ni familia kabisa yani.
Yeah, ni official, ni kokote napoenda mshua mimi ndo nipo. Utaona unavyoona bounce out maana wako chini yangu. Bwana njooni 10, bwana wewe na wewe twendeni. Njooni 6 wewe na wewe twendeni hivyo yani. Nasubiri order tu ikiingia ofisini, leo njooni 20 watu 20, njooni 10 watu 10. Yeah.
Ukisema ni official bodyguard wa Next Level, kwa maana kwamba kwa Rayvanny watu waliwish Rayvanny ungemuona kwenye shughuli yako.
Yeah.
Imekuwaje mzee?
Ya ratiba ilikuwa ndio hivyo, hata mshua ni promise kama atakuja, ila kilichotokea mipango sio matumizi. Wakati sisi tunaandaa sherehe na yeye movement zake za kazi akawa yuko Mexico. Na hadi leo bado hajarudi. Hayuko Bongo.
Sawa, naomba nifahamu walau kwa uchache ndugu zetu waliokaa chini hapa.
Yeah.
Mzee wangu jina nani hapa?
Bwana naitwa Ndengenda maarufu Ndengenda, kwa jina la kamili naitwa Hamisi.
Wandengende?
Ndengenda. Jina langu la uhalisia naitwa Hamisi.
Kwenye harusi ya ndugu yetu hapa umekwenda kama nani?
Bwana mimi nimeenda kama ndugu au rafiki ambaye anafanya naye kazi, ndugu yangu. Ya.
Swali moja kwako, hiki ambacho kimetokea mlipuko, hii taharuki, wewe binafsi ulitarajia kwamba tunachokifanya kitazua kitu fulani?
Bwana, kwa matarajio kweli sikutarajia kama itazua taharuki kubwa, kwa sababu uwepo wa farasi bwana, kila mtu alishtua katika mji wetu, sababu ni jambo ambalo halijawahi kutokea kabisa. Shughuli nafanya shughuli nyingi na nahudhuria, lakini ndugu yetu kaja na kitu cha pekee ambao kila mtu alishtuka, hakutarajia. Mpaka watoto wengine walipotea.
Watoto walipotea.
Watu walipotea ndugu yangu. Soma siara. Watu walipotea sababu watu wakuona wewe ng'ombe au nini? Watu ambao wana farasi bwana. Watu ndio ukienda huku unazoa watoto, ukienda huku unazoa watoto, mwisho siku mpaka watu wakapotea ndugu yangu. Ya bahati nzuri ndugu yangu tulipambana, watoto wakapatikana. Ya.
Mzee wangu unakwenda kama nani?
Nenda kama Mponela MP69.
MP69. Kwenye ndoa yetu wewe umekwenda kama nani sasa? Mchango wako ulikuwa ni nini hasa?
Mi mchango wangu ulikuwa zile clip zote zinaenda mjini, zilienda viral. Mtaalamu mikono yangu sumu. Mimi hapa natengeneza. Alafu pia mimi mwana familia. Yaani mimi na Jeboy baba harusi sisi day one, yani tumekuwa makuzi tuko wadogo. Tunafanya mazoezi kipindi kile, tunabonda, tuna gym zile za maudongo yale. Kitambo, yani unaambii kitu kuhusu kijana wangu Jeboy. Kwa mzee wangu
Tusiongee sana. Moja kati ya watu ambao nilikuwa natamani nizungumze nao ni yule ambaye ameshuti zile clip. Wakati unashuti content zilikuwa kama nne, kulikuwa kuna baba harusi amekaa, kulikuwa kuna farasi, kulikuwa kuna wale wadada wanacheza. Ulikuwa unashuti muda fulani wadada wanacheza, afu kama unahamisha kamera hivi. Kuna mtu alitukana bonge la tusi. Ulizamilia kushuti hivyo vitu kwamba unapeleka peleka hivi ama ilikuwaje?
Hapana, sikuzamilia. Alafu nilikuwa sisikii chochote kwa sababu mimi nilikuwa na concentrate na kamera tu. Kwa hiyo vitu vilikuwa naongeleka pale ndani nilikuwa hata sidili navyo. Mzee wangu.
Chula wale mwanangu, mbona una concentrate sana kwa wale?
Hizi kwetu ndo vitu vyetu. Si unajua wale maua yale mzee wangu wale. Kwa hiyo yani tuko tu hapo yani pale ndo kwenye mambo yenyewe udambu udambu.
Wale mle wa kodi au familia?
Ile familia. Huku kwetu wako kama wengi, kama wote yani wale pale wale.
Wana familia wale.
Wale watu mtiti, yani watu wetu yani.
Hawajalipwa.
Yaani wale fufani kabisa yani, hawajalipwa yani.
Mzee wangu hapa?
Mimi ni nakwenda jina langu maarufu Bwana Poti.
Lakini mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya harusi yote.
Mwenyekiti wa kamati.
Ya harusi.
Sawa. Watu wanatazama video lakini hawajui tupo wapi. Mwenyekiti nahisi ndio mtu sahihi wa kuweza kutuambia sasa tukio limetokea sehemu fulani, maeneo fulani na hapa tupo sehemu fulani.
Yeah. Hii ni wilaya ya Temeke. Wilaya ya Temeke, lakini hiki ni kitongoji cha Mbagala. Hii ni kata ya Kiburugwa. Kwa hiyo tukio lilianzia Mbagala Kingugi kuja kwa Simba, Kingugi kwa Simba. Kwa hiyo tumeanzia, yani tulifuata barabara. Tumetoka Kingugi kuja kwa Simba kumfuata bibi harusi.
Safari ilikuwa kubwa.
Ilikuwa kubwa na ilikuwa na misukosuko kidogo, kwa sababu misukosuko kutokana na watu kile kitu hawajawahi kukiona. Kwa hiyo wale wanyama waliokuwa wengi na bibi bwana harusi yuko juu ya farasi. Kwa hiyo kadri ilivyokuwa tunatembea umati unaongezeka. Kwa hiyo umati unapoongezeka, kumbuka kuna watu wadogo ambao wanashangaa kile kitu. Kwa hiyo nao wakawa wanaongezeka. Kwa hiyo tuna wakati mgumu. Tunakwenda tunarudisha watoto nyuma ili wasiendelee kupotea, ili tufanikishe jambo letu. Tulifanikisha, ingawa watoto wengi walipotea, baadaye tukawapata na familia zao zikashukuru kwamba bwana kweli watoto wetu tumewaona, jambo likapita salama.
Kama mwenyekiti ulifanikiwa kwa asilimia ngapi kuanzia kwenye mchoro wa tukio zima tunaliendesha hivi mpaka kukamilika kwake? Kuna namna yote ambayo uliona kwamba pale tumeteleza ama mlifanikiwa kwa asilimia zote?
Mimi nasema tumefanikiwa kwa 100%. 100% kwa sababu kile tulichokipanga na tulichokusudia kukifanya kilifanyika. Kuanzia maandalizi ya kwenda kumchukua bibi harusi mpaka maandalizi ya ukumbini, yani upande wa vyakula, upande wa vinywaji, watu walilizika. Na uwezi amini watu walikunywa vinywaji, walikula chakula mpaka akaacha. Mara shughuli iliisha saa 9 usiku.
Saa 9 usiku?
Saa 9 usiku shughuli imeisha. Na kumbuka saa 9 usiku hiyo watu wameondoka hawajitambui. Sasa
Mliwapa nini?
Watu wamekunywa vinywaji kwa sababu kulikuwa kuna bia, kuna mapombe ya kigeni, sio umeelewa? Vyakula vya kutosha. Vyakula yani kwa upande wa vyakula tulikuwa vimeenea kwa sababu watu wamekula kweli kweli. Kuanzia kwa bibi harusi hapa kwenyewe, hapa nyumbani kwenye familia watu mchana walikula, sijui umeelewa vizuri. Na ukumbini watu wamekula, ina maana watu wamekula milo mitatu kwa siku moja. Sijui umeelewa vizuri.
Mwenyekiti, nitarudi kwako.
Ndio.
Bi harusi, hatujasikia sauti yako. Salamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Kwema?
Kwema.
Hongera.
Asante.
Unajisikiaje kuona ndoa yako imeingia ndoa fulani hivi kitaharuki? Mtaani wamesema kwamba fulani kaolewa. Kwanza tubariki jina lako, wale ambao wanakutazama wajui unamwangalia nani?
Unamwangalia Zulfa.
Zulfa. Zulfa nani sasa?
Zulfa Saidi.
Saidi. Saidi. Zulfa ni mwenyeji wa wapi?
Kingugi.
Kingugi. Hapa Mbagala gani hapa?
Kingugi, Kiburugwa.
Hapa Kiburugwa. Kutoka Kingugi na Kiburugwa sio mbali.
Ni pua na mdomo.
Sawa, walau kwa uchache. Mahusiano yenu yalianza lini wewe na mheshimiwa hapo?
Haya yalianza muda mrefu.
Miaka 20.
Hamna, ila muda tu.
Miaka mingapi? Muda. Zaidi ya miaka mingapi?
Nahisi zikawa zaidi ya miaka 7 au 8.
Miaka yote 7 8 hajakuoa, mwisho wa siku mwaka huu amekuoa. Unahisi ni fahari ama raha kiasi gani kuona kwamba walau umetimiza nusu ya dini kama nitakuwa sijakosea?
Nafurahi tu. Nimefurahi sana. Mpaka hapa tulipofikia, namshukuru Mungu.
Sawa, mzee wangu bi harusi naona sio mwongeaji sana.
Yes, unajua.
Hii story haimuhusu hii.
Kweli.
Idea ilitoka wapi?
Idea eh? Idea kwanza, mara kwanza kabisa watu wengi walipendekeza twende tukaoe kule bondeni. Issue kwa kwenda kukodi V8. Wengine tukodi V8 7, wengine 6, wengine V8 10. Unajua na V8 moja kodi 500,000. Lakini mimi sasa mimi ndo nikaja kulipiga stop ile wazo. Kwa sababu gani? Nikaambia wanangu hapa sasa tuseme tukodi magari hapa au mimi hata niongee na mshua na bwana bosi nige hata G-Wagon hiyo au nige Rolls Royce hiyo tukaolee, lakini ingeenda ingefika sehemu ingenasa.
Isingeweza kupita.
Isingeweza kupita kwa sababu tunakwenda ni mabondeni. Unajua sisi tumeenda kwa Kilungule ambao kwa diwani wa zamani Mkubwa Fella mheshimiwa.
Mkubwa Fela.
Kwa hiyo kuna sehemu mkifika mna stop, alafu mkianza kushuka kwa kilima, alafu mnakutana na maji mnavuka, alafu mnaanza kupandisha vilu tena vilima tena juu kwenda kwa Mkubwa Fella.
Gari zingekaa wapi?
Kwa hiyo gari zingekaa huko juu, mimi hela yetu ingeishia hapa, alafu tungeanza kuteseka, kanzu zingechafuka mpaka tunafika eneo la husika.
Ama mimi mko na gari tena.
Nikaona hapa gari tuliue. Maana tukichukua farasi ndio ile ikaja idea ya farasi. Nikawaza maana farasi Sehemu kokote. Kuwe kuna kilima, kuwe kuna mto, kuwe kuna nini, anaweza hata kuruka hapa na hapa, akaruka hata mfereji. Umeona bwana, ndio wazo la farasi likaja.
Gharama ya farasi ilikuwa ni shilingi ngapi ama ilikuwaje?
Gharama farasi kwanza, mimi target yangu ilikuwa farasi mmoja. Najua farasi mmoja, mimi nakaa nyuma, bibi namweka mbele pale na mcontrol, jambo linaisha. Kwa hiyo nijaribu ku organize swala la farasi, bajeti ikaja farasi mmoja akataka milioni 1.5. Milioni 1.5.
Milioni 1.5.
Mimi nikaitikia sawa. Akaniambia lakini sasa changamoto hatuwezi, afu uko Swahilini hatuwezi kukupa farasi mmoja. Afu unakuwa unatembea kuna misele, au sio? Kwa hiyo farasi wanaanza kodi kuanzia wawili. Kwa hiyo kwa farasi wawili ukija ukikalculate hapo inakuja milioni 3. Ehe, na kuendelea. Kwa mimi nikaona basi bwana nichukue hao wawili.
Tuende taratibu. Milioni 3 farasi kwa masaa mangapi?
Yaani hayo ina maana hapo tumekubaliana tunaenda kuoa, tunarudi, hela imeisha. Ehe.
Mnaenda Kingugi, Kilungule, hela imeisha.
Tunaenda Kilungule, tunarudi Kingugi huko. Hela imeisha.
Milioni 3.
Milioni 3 imekatika. Kwa hiyo lakini ilivyokuja bajeti ya hela sasa mimi mwenyewe kichwa kaanza kuwaka moto. Itabidi nikajiuliza fanyaje, nikamrudia Mshua. Bwana Mshua, sababu Mshua nilikuwa shampa taarifa kama anaoa. Nikachat naye tu WhatsApp, bwana Mshua kuna moja anajua yuko Bongo.
Huyu mshua namzungumzia ni baba au chui?
Ah, Chui Rayvanny boy.
Tunyoshe watu wapate kuelewa sasa.
President wa next level. Umeona bwana Mshua ana changamoto gani? Kuna moja mbili tatu. Kwa hiyo akaniambia wewe bajeti yako hapo umenasa wapi? Unaona? Nikamwona hapa nimenasa kwenye milioni 3. Akaniambia sawa, akaitikia tu, nikamwambia okay, nikatulia. Baada ya muda ikaingia milioni 5. Kwa hiyo hata hivi ingia milioni 5 mimi niko na yes, jambo hapo lishaisha. Umeona bwana Mshua akanigia support, niko hapa sasa, hapa mawazo sina. Nikitoa milioni 3 nabaki 2. Na hata hivyo huko nyuma wenyewe kabla hata ile jambo wakati nataka nioe, Mshua alikuwa ashajua. Aliniuliza mahali vipi, nikamtajia bwana mahali make niliambiwa milioni 3. Kwenye milioni 3 nikaja studio Waislamu sisi tunaombea heri. Nikaombea heri.
Tuende taratibu. Mali milioni 3, mali hela nyingi. Mtu umekaa naye muda wote, kipato chake unakijua, amehangaika naye. Mimi naamini hapo kuna vitu vyake vingi ulikuwa ushakula kwa muda wote huo. Milioni 3.
Mpaka kawaida.
Kabila gani kwani?
Mluguru.
Hizo mali za Kipemba hizo ndugu yangu jamani. Au unakosea jamani? Milioni 3. Milioni 3 kaambiwa.
Umeona, kwa hivyo kwenye milioni 3 sasa mimi nikaombea heri ikaja kwenye milioni 2.5 Waislamu si. Kwa hiyo nilivyokuja Mshua akaniambia basi sawa. Akanigia milioni 2. Umeona, akaniambia alifanigia milioni 2, hiyo nikaja kutoa mali nikamwambia chukue.
Jumla Rayvanny akishatoa milioni 7 hadi hapo.
Maana hapo hadi hapo milioni 7 ukichukua na ile 5. Kwa hiyo milioni 2 mimi nikaja kuitoa mali, sababu sio Waislamu, nikamwambia hiyo 5 mtanidai sababu hutaki kumalizia yote. Kamba 5 mtanidai.
Hayo.
Hivyo.
Ulikuwa na ile uzoefu, ulishawahi kupanda farasi ama ilikuwaje?
Yeah. Sasa huwezi amini mimi farasi sijawahi kumpanda toka nizaliwe. Ila sasa kila siku niko naongea hata niko namwambia. Nikamwambia farasi sijawahi kupanda ila nikimpanda naweza kumuendesha. Akaniambia kwa sababu gani? Nikamwambia nimeona kwenye movie hizi, naangalia kwenye movie naona Osman Best naona. Kwa hiyo ukimvuta kamba ya kushoto anakupa anakataa kwenda kushoto. Ukimvuta kamba ya kulia unamwambia ende kulia. Ukivuta kamba zote mbili anasimama, na ndio ilivyokuwa. Kuna muda alinileta kitimu sokoni, katikati ya soko, nikavuta kamba zote mbili akatulia. Hata washikaji wa farasi, mwanangu nimstopishe yani asilete fujo, akatulia.
Lengo lilikuwa msimamishe au katulie?
Changamoto ilikuwa kwa bibi yetu mara kwanza kwanza, lakini mimi ni mcontrol kuanzia mwanzo mwisho.
Bi harusi ulishawahi kupanda farasi before?
Sijawahi kupanda.
Ndio mara ya kwanza ile.
Ndo kwanza suni.
Ilikuwa ni uoga kiasi gani? Da, mdudu anatisha huyo, au ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa naogopa kwa kweli. Kwa nasikia naanguka.
Zamani nipate si nisemeje? Yaani vile ambavyo anakuaje pale juu unapokaa, yani gari tumezoea kama kwenye sita gari anakuwa hivi. Yaani pale ipo poje pale na mimi na sisi ambao tujua kupanda tu ule wasiwasi.
Papo juu juu tu.
Ulikuwa umenuna, watu wanauliza hizo comment nyingi, bi harusi kanuna.
Kweli nilikuwa naogopa.
Farasi. Unasema au kalazimishwa kuolewa huyo.
Hamna uoga tu.
Uoga, yani mara kwanza uoga. Yaani tumemtoka kule bondeni kule, kweli yani kwanza niko pressure yani. Ndio ile kama kanuna baadaye yani. Kwa hiyo baada ya kupandisha vile vilima vyote Kilungule kutoka kwa Mkubwa Fella, sasa kuja juu huku, huku sasa ndo akawa sasa pressure imeshuka. Akawa anatabasamu. Lakini huko bondeni kote yani pressure iko juu juu yani. Maana kuna stage ilifika farasi kama anataka kuzingua bibi mkubwa. Bibi mkubwa wakati anataka apandishe kile kilima kile. Kwenye kutaka kuzingua pale, sasa na vidali kama vyote na bouncer kama 100. Wakastop kwanza, wakamshusha kwanza kwenye kile kilima bi mdogo. Bi mdogo kilima shakipandisha afu namwangalia bondeni. Kwa hiyo wanangu wanaendengenda vidali wakamshusha, afu farasi akapanda mwenyewe. Kufika juu pale ndo akamrudisha tena kwenye farasi. Hapa na ndio pressure ikashuka ikashuka pale. Akawa ndo akaanza kurelax taratibu.
Mi binafsi nilikuwa najiuliza kwa nini baba harusi aliamua apande farasi peke yake? Kwa sababu gani unajua? Kwanza kupanda na mkeo ni ulinzi. Unahakikisha kwamba yuko salama. Haina haja kwamba ile unaenda unaangalia nyuma.
Angalia nyuma iko wapi huyo?
Wewe uliwezaje kwamba umweke kwenye farasi peke yake?
Yaani sababu farasi mimi mwenyewe wazo langu ni kodi moja tupande wote. Kwa hiyo wale wanaotaka kukodisha farasi wananiambia bwana chukua wawili.
Nikawa wawili, nikaona wawili milioni 3, moja milioni 1.5. Sasa nikaona inawezekana eti farasi mmoja yule eti nitafute mwanangu yote eti mwanangu ndengenda eti mpande yule pale. Sababu ana mtu afu nimemkodi, nikaona sio kweli. Bwana mimi nipande mmoja yule, nikamchukua yule ambaye ana rangi kama ya kaki, yeye nikampa mwingine na rangi ya white. Nikaona bwana nifanye hivyo.
Sawa, naomba turudi kwenye content yenyewe sasa ya ndoa.
Yeah.
Maneno ni mengi, inapokuwa imetokea jambo kama hili kuna ambao wanaongea kwa mazuri na kuna ambao watakuja kuongea kwa mabaya.
Yeah. Yeah.
Kwa upande wako, yapi ambayo ilikuwa ya kukukatisha tamaa kwenye swala zima la kutumia gharama ya farasi kwenye harusi yako?
Yeah. Mimi hadi sasa hivi ambao comment ambayo nimekutana nayo tu zile mtu bwana, unajua unachofanya hiki, unajua hii vita unajua umeleta mtaani huku. So unajua maana watu sio kama kila mtu atapenda, wengine watakunja. Hii vita unajua hivi vitu vya kufanya Masaki, alafu mmoja kufanya huku Mbagala tena Uswahilini huku. Basi hivyo mimi nikana fly tu sababu najua kweli hakuna, sio kila mtu atapenda. Wapo watu watakaokunja. Hivyo lakini watakaokunja hawezi kujitokeza front mbele yako. Wewe tume hamna. Wengi watakuwa bwana hongera hongera hivyo yani. Lakini wanaokunja wanakaa nyuma panzia. Yeah.
Bi harusi, kwa upande wako bila shaka una marafiki, una mashoga, kuna wale wenzangu na mimi ambao walikuwa wapendi jambo liwe. Mwisho wa siku imekuwa na limekuwa kwa taharuki kubwa na farasi. Kuna chochote ambacho umekipata, whether comment bwana watachika tu yo, sio nini na nini hizo?
Yeah.
Maneno kibao tu yamesikika. Wameongea mengi tu.
Kama yepi walongea?
Si kama hayo, wamejifanya kuja na farasi afu kwenye ndoa yenyewe atakuwa adumu.
Watu wanakuambia kwenye ndoa kwa udumu.
Siku mbili tu au tatu nisharudi, afu gharama ukiangalia zishaenda. Maneno kibao tu wameongea.
Hao ambao wanaongea hivyo wanafahamu kwamba wewe na mheshimiwa hapo umeanza lini mahusiano yenu?
Wapo wanaojua, wapo wasiojua.
Kama ningekupa nafasi za uwajibu kwenye kamera ile pale, wameshakwambiwa umeolewa leo, Christmas ijayo haufiki, unawaambiaje?
Naambia bado nipo sana. Watasubiri.
Sasa hivi kwanza wanamuita Balhatu huyo.
Osman Bey na
Osman Bey Balhatu.
Balhatu.
Kwa jina limebadilika sasa hivi. Mimi jina langu limebadilika. Osman Bey, Osman Bey. Akipita bwana Balhatu, Balhatu. Mke wa Osman Bey.
Nilikutana na hiyo comment, mwamba anajikuta nani?
Ajiona nani? Ajiona kama kwa Uturuki. Hamna, tuko hapa hapa Mbagala yetu hii. Hii bongo yetu.
Hata mimi nitamani nikuulize, hivi ulikuwa unajiona nani uje farasi pale?
Hamna, sio Osman Bey bwana, anajiona nani?
Dunia ilikuwa yako.
Osman Bey Bongo, mji wangu.
Kwa nini umeamua haya? Mimi najua mimi kila nikikaa nikitafakari nini sielewi.
Kwa sababu mimi mwenyewe kwanza kiu yangu ilikuwa wale farasi wale. Kwa sababu nikaona kabisa washikaji nishawapa advance, maana labda wakuja kama niwapa advance. Advance ilikuwa milioni. Nikaona hawa bwana asipokuja hawa, yani kwa siwazi ile langu niliwapa. Yani naanza, yani gafu gari ipo, ilikuwa kuna gari moja ambayo ndio siku nenda kwenye sherehe V8. Lakini nikaona hii gari yani sio kitu. Hata baadaye nikiwa kwenye gari, yani siwazi ile hela ambayo nimechukua advance yangu, nawaza hawa wadudu wangekuwepo ndio kila kitu. Yani mimi kiu yangu wale farasi wawepo. Yani wakiwepo tu jambo na ndio mimi roho yangu. Na kweli washikaji wa farasi wakapakiza kwenye gari. Kwa hiyo wanakuja mdogo mdogo. Kwa hiyo kwanza saa 2 asubuhi ndio wameanza kutoka Kigamboni kuja huku mpaka saa 5 wakawa washafika. Kwa hiyo na mimi ndo saa 7 nikaona basi. Muda mimi najiandaa bwana tushafika hapa. Nikabasi haina shida na mimi nakuja nikasogea kule nikawaona na mimi pressure yangu ikashuka. Nikaona jambo limeisha. Yeah.
Nikakutana na comment moja, mtu anasema labda kuna mtu alikuwa anachomwa moyo hapo. Mithili kama kuna mtu labda ulishakuwa naye kwenye mahusiano afu tukamwona naoa sasa unamuonyesha ile pale.
Umeona sasa hiyo hamna. Kwa sababu yani hiyo maana kila mtu jua anawataongea lake. Lakini ukweli mpenzi yani mke wangu ndo huyu huyu. Amake huyu huyu kabla hata ya masuala ya kuoa huko before yule na miaka zaidi ya miaka 5 nyuma. Alafu tuna mtoto ambaye sasa hivi ana miaka 2. Kwa hiyo ilikuwa bado ndoa tu, yani kubariki tu basi jambo liende.
Kuhalalisha.
Kuhalalisha. Nusu la dini ifanyike basi. Unajua mwanadamu ana sherehe tatu: kuzaliwa, kuoa na kufa. Na kweli tulivyozaliwa watu wamefurahi, unajua zile. Tumekuja kuoa sana na sherehe kubwa imefanyika, dunia nzima imeona. Umeona bwana. Na maana hata siku ya kufa sio zile nikaenda kuzikwa tena sita. Najua watu wanangu watanikimbilia wapi ndugu na jamaa. Hivyo ndio sherehe ya mwisho iliyobakia hiyo.
Kuanzia asubuhi mpaka muda ambao mmefanya fujo zenu mtaani umekamilika. Mmelala mmeamka. Natamani nifahamu asubuhi sasa.
Yeah.
Mitaa ilikuwa inazungumzaje?
Mitaa kwa kweli kila mtu alikuwa anaongea lake, lakini nyingi zilikuwa pongezi. Kwa sababu ukija labda kwenye watu wadogo wadogo wa kwanza miaka 5 6, watu walikuwa wanaambia wazee wao, mama Komando Jiwe, mama unajua Komando Jiwe, Komando Jiwe kaja na ng'ombe, walikuwa wanaita ng'ombe. Baada ya farasi wakajua ng'ombe wale. Mama ndio hamna, wale sio ng'ombe, wale farasi, unajua zile. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anaongea lake, watoto wakubwa. Lakini ndio nimeamka asubuhi tu jina lilibadilika asubuhi hiyo. Osman Bey, Osman Bey, Osman Bey, hivyo yani. Watoto wakubwa ni hivyo, ni mji uko umeondoka. Yeah.
Mzee wangu ulichokifanya hiki ni kikubwa.
Yeah.
Hujaogopa kulogwa mwanangu mtaani huku namleta farasi. Mwingine tangu azaliwa hajawahi kuja.
Kweli maana kutoka umji uanze huu watu maana toka liwe poli huku mpaka tuanze kujenga farasi hajawahi kuonekana. Yani toka poli iwe poli Mbagala mpaka nyumba moja mbili tatu mpaka nyumba zinajaa umekuwa mji hawajawahi kumwona farasi. Kuanzia watoto hadi watu wazima waliozeeka. Unaona kijana mbona farasi hajawahi kumuona? Kawezaje huyu? Hivyo ni kwa uwezo wa Mungu, Allah akabariki jambo limeenda.
Umejipanga?
Ndio hivyo tumejipanga sisi Waislamu, si dua tu, tunaomba dua tu, mashesi, kunuti nyingi basi.
Experience yako ilikuwaje vile ambavyo umepanda juu ya farasi, walau kwa yule ambaye hajawahi kupanda farasi au hata mimi ambaye sijawahi kupanda. Ni juu na kukaa pale juu ipoje kama sofa au inakuwaje?
Maana pale juu amemwekea kama kigodoro fulani hivi. Kwa hiyo mimi pale nilivyokuwa nimepanda nilikuwa naona nasikia raha tu. Unajua zile piga piga misele mtaani, maana kabla kumfuata bibie nilianza kuzunguka kwanza mimi na matarumbeta yale. Nipo na kijiji changu. Kwa hiyo tumepita masokoni nini tu ili tunakusanya umati wa Mtume Muhammad. Unajua tulivyopata kijiji za kile tukasema sasa ndo tunaenda kuoa. Sasa tulivyoenda kuoa kweli shuka vilima hadi tunafika eneo husika, tukapandisha vilima na farasi wale. Ila changamoto sasa asubuhi ndo nilivyoamka niliona maana basi nilikuwa nasikia raha tu. Asubuhi nilivyoamka mapaja yote humu yanawaka moto Maana kumbe kuchanua kule usione kile asubuhi naamka mapaja.
Ile kutanuka ile.
Changamoto ilikuwa mapaja tu. Yanauma tu mapaja basi.
Ukatamani mkeo akuchue.
Akajua bibia yupo tena anakanda tu ndo kazi yake alosomea.
Kwa hiyo maana wale ambao hawajawahi kupanda farasi wajiandae maana.
Wajiandae mazoezi mengi, squash nyingi kama mtu wa mazoezi. Mapaja kutoka pale lazima sababu na kwa mtu hujazoea. Yeah.
Tumalizie walau mwishoni mwishoni. Wale sasa ambao wanakuwa wanasema kwamba hii ndoa haitafika Christmas ijayo, tunawaambiaje?
Yeah. Maana ndio kabla hata walivyosema hapo, kuna watu walisema huko nyuma kwa bwana huyu jamaa analea mtoto wake akitoka hapo anamwacha. Wakati huyo anamtoa yani wakati ndio amezaa. Sasa walishangaa nimelea mtoto na miaka miwili. Alafu basi baada ya kumwacha nikatangaza ndoa. Baada ya kutangaza ndoa ndio nimeoa kabisa. Sasa sijui atasema nini. Kwa sababu waliosema nalea mtoto naacha, sio kulea mtoto tu. Mimi nimelea mtoto, mtoto ana miaka miwili hajakuwa, nimemvuta mamake atukae yote ndani sasa. Basi.
Hatujapata kusikia kwako walau kwa uchache, mahusiano yalianzaje?
Mahusiano bwana, si unajua si vijana. Yaani huyu bibi mimi ni kwa sababu tulikuwa tunaishi wote mitaa miwili tofauti. Mimi nikutana naye bichi. Unajua miaka hiyo vijana mambo bichi bichi haya. Hata ndugu yangu yuko hapo pakua. Huyu ndio bwana alikuwa dada yake na birthday. Kwa hiyo bwana ndugu yangu twende kwenye birthday bwana dada yangu, nikamwambia poa. Kwa mimi naingia na bichi na nakutana na bibi. Naingia na gari ndio tunaenda bichi nakutana na bibi huyu. Bwana vipi mambo poa bwana. Kaa hapa ndo kaka hapa mambo poa, ndio story zikaanza hivyo. Yaani hapo ndo safari ilianzia hapo. Yeah.
Kwa mara ya kwanza vile unakutana naye uliamini kwamba huyu anakwenda kuwa mume ama lolote linaweza ikatokea?
Kwa mara kwanza sikuamini, nikasema lolote tu litalokuwa. Tajua langu huko mbele ya safari.
Na ulikuwa upo tayari kwa lolote? Nyumbani sasa ilikuwaje? Ulikuwa unampeleka peleka au mwanzoni mwanzoni vile wanamuona wazazi walimridhia au walimuona kama vijana wengine tu?
Kusema ukweli siku hiyo walikujaga usiku, walikuwa kaa watu watatu hivi, walitokaga kwenye show. Kaja pale nyumbani, akaja kunileteaga hela, nilikuwa na shughuli asubuhi. Mama kumuona akajua majambazi.
Kumbe mkwewe.
Maka walivaa nguo nyeusi afu na ile miili. Hata wewe mwenyewe lazima ungejua majambazi.
Hapo katoka kazini moja kwa moja.
Wakapitia nyumbani pale. Mama ananiuliza, hao watu gani uliowaleta? Usiletee mijambazi. Nikamwambia jamani, yule ndo mkuu katoka kazini. Kazi hiyo kazi gani sasa hizo usiku na walivyovaa hivyo miguo meusi kama jambazi. Ndio hivyo.
Ilikuwa ni ngumu ama rahisi mkwe kuweza kumkubali mama yako au baba yako mkubali, kwa sababu huyo kuwepo kwenye familia, wewe ndio ulikuwa unaishi. Mara ya kwanza vile usiletee mtu design hiyo. Muda gani ilichukua dumisha zikuja moyo sasa kuulizia kama yule ni mkwe wetu?
Haijachukua muda mrefu. Haijachukua muda mrefu kaja kumkubali. Mwanzoni nilikuwa naishi na mama tu, baba sina.
Pole.
Asante. Ila kwa sasa hivi naishi na babangu wa kambo.
Sawa. Changamoto gani unaipata kuhusiana na kazi yake? Huenda unatamani umwambie lakini huna nafasi ya kumwambia. Tumchane sasa hapa. Hivi ambavyo unafanyaga hivi mimi wasiridhishwi kama mke sasa.
Hamna, siwezi kukasirika maana ni moja wapo ya kazi yake.
Sio kukasirika, kinakukera lakini uweze kujua kuna yale maumivu lakini kwamba huna jinsi.
Ndio hivyo.
Kurudi usiku unaridhishwa nako.
Inategemea.
Mategemea na nini?
Na sehemu yenyewe alipoenda.
Huwa anapotokaga kuna sehemu fulani nakuaga nimetoka naenda sehemu fulani hivi na hivi.
Ananiagaga.
Anakuaga. Simu za hapa na hapa za bosi zile kazini kuna huku huwa zinakukera ama ni kawaida?
Kawaida.
Kawaida.
Kwa sababu hata kingine iko simu zangu mimi hazinaga taarifa. Kuna ile unajua siku fulani kuna show. Lakini kuna ile hapo hapo umekaa tu mshua anataka kaende sehemu fulani. Kwa hiyo hata kama huyo yupo mimi naondoka vipi, niko ofisini mimi anajua yuko kaondoka. Na akiangalia kwa vifaa hakuna. Kwa hiyo lazima avumilie yote hayo azoee. Na ashazoea maana muda mrefu nipo naye.
Mimi nahisi sina chingine cha kuongeza. Labda kuna kitu ambacho nahisi nimesahau kukuuliza ungetamani kushare na Watanzania.
Mna mimi mwenyewe nimeongea vingi. Sidhani kama kuna kitu ambacho nimekiacha. Yeah.
By the way, niwapongeze pia niwatakie ndoa njema. Mungu aweze kuwapa watoto wenye elimu ya dini, wenye kila kitu chema zaidi.
Inshallah, inshallah. Yeah, inshallah. Yeah, inshallah.
Inshallah.
Amina.
Amina. Bana, ni mahojiano haya, naweza nikasema mafupi na machache kwa maana kwamba matamu, na miongoni mwa watu ambao wamefanya tukio ambalo limezua taharuki mtandaoni, ndoa ambayo imehusisha uwepo wa farasi, haijawahi kutokea kwa huko Mbagala. Naweza nikasema hivyo, haijawahi kutokea kwa mara ya kwanza. Wao wameweza kuwaleta farasi mtaani. Inasemekana kwamba kuna mtu amepanga kumleta tembo. Ni kweli itakuwa hivyo? Nobody knows. Tuendelee kusubiri tuone kama itakuwa hivyo au la. Mimi nikwambie tu, kama ndo mara yako kwanza utazama video kunako YouTube channel yetu Nyundo TV, usisahau kuacha comment yako kwanza kwa chini hapa. Tuambie kwa hili tukio ambalo limetokea maeneo ya Mbagala, unahisi ni una nini cha kuongea kuhusiana na hiki? Mwisho kabisa nikwambie, kama ndo mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe. Thanks for watching, till next time.